Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, komenti za waja zimekuwa ni nyingi sana baada ya Esma Platnumz bwana kuwa ameandika ujumbe mrefu kweli kweli kwenda kwa Petman wa Kuache kama jibu kwa Petman baada ya Petman kuwa amelalamika kwamba hapewi nafasi ya kumuona mtoto wake. Esma Platnumz amekuja na kusema kwamba hii picha nimepiga nyumbani kwa Nasibu baada ya kufukuzwa na mwanaume niliyezaa naye na kunitupia vitu vyangu nje. Aliambiwa achague kati ya mimi na mtu aliyekuwa naye kwa kipindi hicho. Alimchagua huyo mtu. Kwenye kipindi juu alienda kunikashifu na kunipa talaka juu. Mtoto alikuwa kipindi hicho na miezi 3. Nakumbuka hapa nilikuwa sina hata shilingi 100, sina maziwa, sina pampers wala nini. Mwanaume unampigia simu kuhitaji vitu vya mtoto, anakuwekea loudspeaker, wanakucheka na watu wake, au la akuchezea anavyotaka, then akupe hela. Ukiondoka nyuma unakutana na matusi kakutukana kwenye mitandao ya kijamii. Nilipiga moyo konde, nikachoka, nikajiamulia kujiuzia zangu vimafuta na kuachana naye kabisa. Nakumbuka nilianza na mafuta matano machupa matano ya mafuta na nilikaa mwezi mzima mpaka kupata wateja, ila namshukuru Mwenyezi Mungu. Wengi humu humu mtandaoni mlinicheka na kunitukana na kuhisi nimechanganyikiwa. Nao ni mfanyabiashara mkubwa na uwezo wa kulipia watoto wangu ada katika shule kubwa Feza pamoja na East Africa. Anasema tulikuwa tunarudiana na wanaume huenda watabadilika, lakini anakujua majukumu yake, lakini wapi mwanaume mwanamke unayenichamba mimi leo kwenye mitandao ya kijamii, je, ungelikuwa ni wewe ungeweza? Hadithi fupi tu nimekutolea na kutangaza hajazaa na mimi bali amezaa na mdogo wangu. Kumbuka unavyonisapoti mimi kuja dukani kununua vitu, unasaidia watoto wangu waende shule na wale. Tusikubali kijana wa mjini kwa mjini wake akukatishe maisha, akutishie maisha. Mwanamke simama imara na usikubali kudharaulika. Naongea kama mama mwenye uchungu, sipendelei kuongelea hivi vitu, lakini nina vitu vingi mno. Ila kukaa kimya jamani kunachosha, niacheni na amani yangu na watoto wangu. Tabu nilizozipitia Mungu pamoja na malaika wake ndo anajua. Hashtag sitakuja kuongea tena. Comment za waja ni nyingi sana, ambapo huyu hapa anasema kwamba pole sana mdogo wangu, Allah anajua ukweli, this too shall pass. Anasema endelea kupambana, Mungu yuko pamoja na wewe. Anaitwa Zari House of Beauty. Esma akaja akamjibu huyu Zari House of Beauty kwa kumwambia kwamba nakushukuru wewe pia dada yangu, nisingekuwa hapa leo. Makopo matano ulionipa leo wanao wanasoma, unajua kila kitu dada yangu. So huyu hapa inavyoonekana ni kwamba alimsapoti na Esma akawa ameanza maisha. Kwa sababu kwamba mpenzi wangu sawa amekosea na hayo alishapita, ila haifanyi wewe umnyime baba wa mtoto kumuona mtoto wake ilhali ameshatambua makosa yake. Samehe 7 mara 70. Dia anasema hata Mwenyezi Mungu kila siku tunamkosea, tena mengine hayaelezeki, na bado ukimwangukia ukamuomba msamaha na kusamehe. Rudisha moyo nyuma kipenzi, haya mambo ya mitandao hayapoteagi, mtoto akikua atakuja kuyaona haya. Mwingine akaja akasema nimeshangaa sana huyo mbwa kila siku kwa kusema vibaya kwenye mitandao ya kijamii, mbona wewe hujawahi kumsema vibaya? Apambane na hali yake. Hata shule nilitafuta anasema eti hata shule nilitafuta mwenyewe, kutafuta shule ndo kulipa ada, mbwa huyo. Esma Platnumz mitano tena kwako. Kwa sababu kwamba wote mna matatizo yenu, inaonyesha swala hilo ni la kifamilia zaidi. Mwingine pia akaja akasema kwamba wangu mimi huwa naomba afe tu kabisa. Lakini nasikia yuko hai. Nyie hebu acheni hawa mbwa, hawana hata shukurani. Nina mikopo kama yote ili tu mwanangu asome shule nzuri. Uone Mwenyezi Mungu anavyonipenda na kunipigania. Sijawahi kufirisiwa na kausha kwamba nakausha damu kama zote mie. Kiukweli nasimama na Esma Platnumz, najua nimepitia magumu sana, ndo shahidi wangu Mungu. Mwingine pia akaja akasema kama hujawahi kupitia huwezi elewa kitu ambacho amekiongea Esma. Kuwa mama ni kazi sana, hasa mwanaume akiwa hajitambui nafasi akiwa hatambui nafasi yake kama baba. Kwa Basi kwamba jamani, haya mambo si yalikuwa ya zamani na mkasameana mpaka sare mkawa mnavaa na ukawa unampa mtoto anaenda naye Dubai kipindi umeachika na Msizwa. Yes, ndo alikuwa anakupambania huko nyuma kote. Hukuwahi mnyima mtoto. Kwa nini leo unamnyima mtoto? Sio poa. Anasema mtoto ni haki yake kama ulivyokuwa wewe ni haki yako kukaa naye, sababu bado ni mdogo. Mwingine akaja akasema huyu PETMAN mmerudiana mara ngapi jamani? Kama kosa lilikuwa ni kutupia vitu nje na kukupa talaka, labda kama kuna sababu nyingine baada ya nyie kurudiana mara kibao, na nadhani mpaka mlirudiana alikuomba msamaha na mkiamaliza, na ndio maana ukampa nafasi ya kumruhusu amlee mtoto. Haya yote yanaumiza, lakini kama ame move on na wewe ume move on, basi inahitajika kulea mwanenu kwa pamoja. Anasema kwamba mruhusu tu, hasira zote zisiwepo, hazisaidii kitu. Kuna leo na kesho. Mwingine akaja akasema najua inaumiza sana dada Esma, ila tofauti za wazazi jitahidini sana zisimwathiri mtoto. Pengine mtoto anatamani sana kuspend time na babake hata kidogo, lakini wazazi ndo kikwazo. Just move on my dear. Wanasema usilipe ubaya kwa ubaya, na nyie ni wazazi no matter what. Kwa sababu kwamba kwani si ndo anao watoto wengine hawamtoshi tu. Maana kutwa anaposti yupo na mkewe mwema na mtoto malaika. Sasa kama hapewi attention anataka kuanza kukupa stress wewe. Kaona kitoto kipo happy kinapendeza, anataka kuanza maneno. Anasema jamani, ila watu kwa kukomenti. Anasema tuanze anataka kuanza maneno na watu kwa kukomenti, anataka tuanze kuona watu una roho mbaya. Sijui nini target yake. Anataka tumuongelee kama Dr. Mwaka au vipi? Hatutaki stress. Achana naye Esma Platnumz, mwambia aende CNN akashtaki.